Kwenye maisha huwa wanasema kataa yote lakini usikatae asili, na wanasema sahau vyote usisahau mtu aliyekushika mkono kwa namna moja ama nyingine. Yule mtu aliyekusogeza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yako, kutokana na ukweli kwamba yeye ndiye aliyekufahamu, aliyekujua, aliyekuthamini na kutambua thamani yako kabla hata ulimwengu haujajua wewe ni nani. Hii ameithibitisha kwa vitendo kabisa moja ya vijana ambao naamini Ali Salehe Kiba anajivunia na ni zao lake bora pendwa na ambalo ametuaminisha kwamba linaweza kutupa kile tunachokistahili. Yes. Miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia wengi tunafahamu ni juu ya uhalisia wa vitu vya bwana Ali Salehe Kiba, namna ambavyo amekuwa akifanya vitu vyake kwa utaratibu, lakini pia kwa ukimya na anahitaji uvumilivu ili uweze kuishi naye. Sasa Vanilla, mwandishi aliyeshiriki katika kutunga ama kuandaa wimbo wa bwana Ali Salehe Kiba unaoitwa Utu, na yeye amezungumza ya kwake ni kwa namna gani, kwa nini, ilikuwaje na vipi Ali Salehe Kiba amekuwa ni mtu muhimu sana katika maisha yake. Kupitia siku ambayo alikuwa anasherehekea kumbukizi ya kuzaliwa Alikiba, Vanilla kama msanii kutoka Kings Music aliandika ujumbe ufuatao. Naamini huu ujumbe unaweza kutusaidia hata sisi wengine ambao tumewahi kusaidiwa na watu wengine kufika hapa tulipo, lakini pia tumewahi kupewa nguvu zaidi na watu wengine kutuaminisha kwamba tunaweza hata pale ambapo tulikuwa tunaambiwa hatuwezi. Vanilla anasema hivi: nilipouanza mziki na kuufanya kuwa sehemu kubwa ya maisha yangu na kuota kufanya mengi makubwa kupitia mziki, safari yangu mpaka nilipo leo nimekutana na watu wengi sana, wasanii wakubwa na wadau wa muziki ambao hawakuweza kunipa nafasi na kuniacha na maneno yaliyojawa sifa nyingi za unajua na kuniacha kama nilivyo. Japo naamini wengi wao walikuwa na uwezo wa kunipa nafasi ya kusikika na kufikisha mziki wangu kwa watu wengine zaidi. Heri ya kuzaliwa kaka yangu Alikiba. Wewe ni moja kati ya watu wengi walioamini katika mimi na ukaamua kuniweka mabegani kwako ili Watanzania wanione, Afrika inione na dunia kiujumla. Bila kujali chochote, umenipa nafasi ya kuonyesha hiki ninachokifanya leo kikubwa zaidi. Mungu akujalie afya njema, uendelee kuwepo kwenye hii dunia ili uweze kuwapa nafasi vijana wengine wengi zaidi ambao wanapambana kupata nafasi ya kuonekana na kusikika kwa kile wanachokifanya. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Vanilla kwa Ali Salehe Kiba, ambaye anaweza kawa anajiuliza kwa nini Vanilla ameandika ujumbe huu kwa Alikiba. Hii inatokana na ukweli kwamba kipindi ambacho Vanilla amekaa pale kwa Alikiba, amekaa Kings Music kwa muda mrefu, wangekuwa ni watu wa kukata tamaa, angekuwa ameshakata tamaa tangu kitambo kabisa, kwa sababu alionyesha uwezo wake. Na Alikiba kama unavyojua si mtu wa kupagawa haraka mpaka akuamini, ina maana umemwaminisha kwamba wewe unaweza. So Vanilla alikuwa ni moja kati ya vijana ambao walimwaminisha Alikiba kwamba anaweza. Si hivyo tu, akapewa nafasi ya kuthibitisha alichomwaminisha Alikiba. Mungu si Athmani, kila alichokithibitisha kikaonekana. Lakini je, ni wote walikubali kufungua milango kwa wakati huo? Alikiba pekee ndiye aliamua kumwaminisha na kufungua milango kwa bwana Vanilla na kuwa miongoni mwa watu ambao kiuhalisia saizi wanafanya vizuri zaidi na wana EP yake mjini, lakini pia ana nyimbo ambazo watu wengi wanazifuatilia kwa ukaribu zaidi. Kings Music Record kwa sasa inakuwa inaunganisha vijana kadhaa ambao wameamua kujikita katika muziki kweli kweli. Nikisema muziki kweli kweli, nadhani unafahamu sifa kubwa ya Kings Music ni uwezo wa kuandika, lakini pia uwezo wa kuimba live kwa maana ya kupiga vyombo, lakini pia kuimba bila playback. Ni vijana wa Ali Salehe Kiba ambao kiuhalisia wameonyesha moyo na nguvu hiyo. Hapa namaanisha Alikiba mwenyewe, lakini pia namleta kwenu Bwana Abdu Kiba, mdogo kabisa wa damu wa Alikiba. Lakini kuna kijana anaitwa Tommy Flavour, mrithi wa kiti cha Alikiba kama wao wanavyomuita. Lakini kuna K-Tuga, kijana mvumilivu Mr. UK, ambaye huyu ni mtunzi, mwandishi, mwimbaji, lakini ni producer vile vile kwa sababu ana uwezo wa kujitengenezea ngoma zake mwenyewe. Baada ya hapo ni Vanilla ambaye huyu ni mgeni sasa, amekuja juzi, katambulishwa juzi, japo yupo Kings Music muda mrefu, ila amekuwa mwanafamilia rasmi mwezi jana tu hapo, na tayari ndani ya muda mfupi aliyotambulishwa, siku aliyotambulishwa tu, kesho yake akawa ameachia documentary yake. Baada ya documentary, baadaye akaachia EP yake ambayo ilikuwa na nyimbo 6 na imeenda kama unavyojua, Watanzania hawana hiana, wana Afrika Mashariki hawana dogo, wakampokea na kumpa nafasi na kumpa kila alichostahili. Na kikubwa zaidi ambacho wengi wanaipongeza Kings Music ni kumwandalia media tour ambako kijana alifanya media tour zake, lakini pia alikutanishwa na watangazaji tofauti tofauti. Pia aliaminishwa kwamba anaweza akafanya vizuri, na kweli kama ninavyokuambia amepokelewa, watu wameamini uwezo wake na wamempa nafasi ile ambayo huenda alikuwa anaililia kwa muda mrefu. Hongera Vanilla, lakini nikupongeze zaidi kwa kutambua kwamba Alikiba amekuwa na mchango gani kwako, amekuwa na thamani gani kwako, na kuendelea kumpa heshima. Endelea kufanya hivyo kwa sababu maisha hubadilika. Na kinachobadilisha zaidi maisha ni sisi wenyewe watu ambao kama hatujawa makini basi tunaweza tusitambue thamani ya wale wanaotushika mkono. Mpaka sasa Alikiba anaendelea na show zake akiwa Marekani na amekuwa katika miji tofauti tofauti, lakini pia katika siku yake ya kuzaliwa alizungumza kwamba atakuwa na show Tanga, bado pia atakuwa na show Kenya, na ni vitu ambavyo tayari vimekaa kwenye ratiba yake. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo na mimi nitajibu moja kwa moja. Nikukumbushe tu namba ambazo huwa zinapita katika video zetu ni muhimu sana kwa sababu ni namba za ofisi za Hatua TV. Unaweza ukachati moja kwa moja na mtangazaji ama muendesha account ya Hatua TV. Lakini pia unaweza ukatupa maoni yako moja kwa moja kupitia WhatsApp. Lakini sometimes ukitukuta tukiwa na nafasi huwa tunapokea simu kupitia WhatsApp, video calls, audio ambazo ni voice calls. Kikubwa ni kujenga na kuhakikisha Hatua TV inafika katika malengo ambayo sisi binafsi na wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia unatamani tufike. Unataka tuwe katika hatua zipi? Tupigie, tutumie ujumbe, comment zako tunazipitia na tunajibu kila ujumbe unaoingia WhatsApp. Hii ni Hatua TV with you everywhere.